Wageni wangu hawawezi tembea wote juu tunajua hii vita ni ya nini.
Waambie tuko, tutawalinda.
Unasikia? Tumekuja kama buses tatu
Tutawapea makao free of charge.
na hatuwezi kuja hapa wote. Sasa wacha, hii ni security yangu, huyu ndio security wangu.
Makao tutakupea.
This is my youth leader ODM Ragano Ruba Ward. Wacha aongee, ndio nitaongea baadaye. Sawa sawa. Sawa. Karibu.
Jacaranda power! Power! Jacaranda ria! Ria! Jacaranda bomoa! Bomoa! Mimi naitwa Gordon Okinyo Kungu. Nadhani mnanionaga YouTube. Mimi ndio waga nasemaga hatuna njaa, peleka chakula huko Sugoi. Ni mimi. Na tunasema tena hapa tumekuja Nairobi, tuna haki kukuja Nairobi kama wana Kenya. Na sisi kama wana Kenya tunapoumia, sisi ya Wajaluo, Kenya wote wanaumia. Vile ndugu yangu Kanga amesema, kiongozi yangu Kanga amesema, shida imeshika paka mapolisi. Na mapolisi ni mandugu zetu, ni mababa zetu na madada zetu. Sisi tunaomba hivi maskari, sisi tumekuja, tumejua mpango yenu kwamba mnataka kuua watu. Tumesikia mmesema eti kesho mtu akikufa eti ni Raila ameua. Nyinyi mmeshapanga kuua ili muite jina la Raila. Wewe ndio umeleta mambo ya kuua. Tulisikia anaitwa Chungwa sijui nani. Kesho tuko hapo kama watu wa Kenya na tumezaliwa hapa Nairobi na tumerudi Nairobi kukuambia hivi, tuko na haki kukuja hapa Jacaranda au kwenda Jeevanjee kule town, hata State House. Na kesho tunakuja pale, jiandaa tear gas mingi, jiandaa tear gas mingi. Watu wa Migori County wako hapa wengi, na kesho ndio utajua wamekuja.
Waleta na lori.
Na sisi sasa hii, ndugu yangu Kanga, wewe na Gaucho mmetushinda kidogo, lakini nyuma tulikuwa tunachukua namba 1. Si tukupigie makofi sisi watu wa Migori. Kama unakumbuka 2017 sisi tulitoa nyuki, kama mnakumbuka.
Hapo Uhuru Park.
Sisi tutatoa nyuki hata wakiweka tena, tuna dawa ya nyuki.
Mumekuja na nyuki.
Sisi ni Wakamba.
Toa nyuki. Toa nyuki.
Sasa tunasema hivi, naamini Jacaranda wana njaa, si ni kweli? Njaa inaua watu Sugoi, njaa inaua watu Turkana, njaa inaua watu Baringo, Northeastern, Marsabit, Samburu, Garissa.
Masabi.
Peleka chakula huko.
Hatutaki chakula Nyanza.
Hatutaki chakula, hatutaki maskari, tunajilinda wenyewe. Hatuna njaa, peleka chakula pale watu wana njaa. Alafu sisi tunataka kujua ukweli wa kura. Kama President Ruto unajiita president ulishinda, fungua sava. Ukifungua sava tugundue ndio ulipata 8.1, tutaambia baba nyamaza. Na kama hakuna nchi kama Morocco walipata demokrasia kwa sababu ya mass action. Nchi kama Nigeria sababu hii ndio ilileta mass action. Na Kenya leo tumeenda hivyo mpaka South Africa.
South Africa. South Africa.
Wewe ni poster bank ambao umewekewa hapo, umepostiwa watu wa kuone. Tunakuambia hivi, Wakenya wana njaa, bei ya vitu zimeshoot, hata saa hii bei ya kondom imepanda mpaka shilingi 100. Huwezi nunua kondom ya 20. Au nyinyi mnanunua 20?
Hakuna.
Kuna kondom ya 20?
Hakuna. Huwezi enda shoti mbili.
Sasa sisi tunasema hivi, sasa hata mboga ya 20 bob hakuna. Kama kiti imekushinda ulivamia, acha kiti, Raila tawale. Watu wa Jacaranda tuko na nyinyi pamoja, mundu ku mundu. Mungu awabariki.
Na Jacaranda power. Power. Jacaranda power. Power. Mimi naitwa Steven Otieno Wakine, mimi ndio security bunge la wananchi ya Migori. Sawa sawa. Mimi naitwa Steven Otieno Wakine, ni security bunge la wananchi wa Migori. Mimi hakuna mengi sana, hii security hakuna kuongea mengi. Acha kesho tumeona ni security ni ya nani. Kama mtu ameingia hapa, mtaona ni ben security wananchi nchi ama unaruka na nchi. Hakuna mengi tuongee nyingi, kesho ndaona.
Ya Migori ya Migori.
Bunge power! Power! Jacaranda oye! Vijana oye! Jambo langu la kwanza, Kithure Kindiki, wacha kuchezea maskari wetu.
Tur Kindiki.
Sisi vijana tunasema chana mambo ya security. Polisi mnanyanyaswa na muoni. Don't be used. It's your time to be liberated from these crime issues. Nimesema ama sijasema?
Umesema.
Kindiki achana na nani?
Na polisi.
Jambo langu la pili, to the European nations, it is high time you leave African nations alone. We are here to stand for ourselves. European nations, you have used Africans for your dustbin and your dump places. Tunasema kama Waafrika, this time round tunawahamisha Kenya tubaki huru. We were colonized by Britain.
Mmetucolonize mpaka kwa manyumba zetu. You are still colonizing us even to our generation. Please leave Africans alone. Europeans must go.
Must go.
American embassy must go. Jambo langu la mwisho, Bwana Ruto na Gachagua.
Gachietha.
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 Nimetoka Migori kwa sababu ya vitu ngapi?
Mbili.
Kwanza ni heshima kwa Raila, na hiyo tutaonyesha kama watu wa Migori.
Na hatulazimishi. Hiyo ni lazima.
Hatulazimishi.
Hiyo ni lazima.
Usipoheshimu Raila, jua uheshimu wa Kenya. Na hiyo ndio imetuleta hapa kubwa. Hata urais hatujaleta hapa. Tuheshimu Raila. Na hiyo ndio tutakuonyesha watu wa Migori. Raila akioa, Kenya mzima inahoa. Akisneeze, Kenya nzima ina sneeze. Juzi mlijaribu pale nini Kiambu. Baba amemaliza mkutano yake vizuri, amekaribishwa na wananchi wa Kiambu. Mnarusha tear gas.
Wale walinunuliwa.
Sisi tulionyesha hiyo serikali pale Migori, sijui Okanga kama mliona.
Tuliona.
Tuliwaonyesha. Baba akioa, Kenya nzima inaoa. Wapi nani? Wapi Osongo? Kijana wangu wa Uriri. Wameenda mkutano. Saa hii mimi siwezi wasilisha Nyamita, lakini Osongo atawasilisha Nyamita hapa bunge wa parliament hapa Nairobi. Mimi nikiwa Migori nawasilisha pale Nyamita nini Uriri constituency. Bola pia kuna vijana Gaucho wako hapa. Anatuwasilisha hapa Lang'ata na anatuwasilisha pale Rongo. Tunaelewana vijana? This time no retreat, no surrender. We have to work together.
We are tired.
Msitishwe, polisi ni wetu. Hao maskari ni wetu.
Nani wadogo?
Na wasituhangaishe TCD nini nini. Kama tumeamua kesho ni State House tutaenda.
Bwana Makende ni mbili.
That is public office. Tukiamua kuingia hata kwa DCI tutaingia.
Sisi ndio tutaamua.
It is public what? Office. That's a public institution. You cannot deny Kenyans to go to their public offices. Who are you? Nataka kuambia, nasikia kuna senator wa Nandi anaongelea juu ya baba. Unajua saa zingine nashanganga sana. I don't know, we have political demagogues in this country. Those who cannot even understand the constitution of this particular nation. Unapata mtu ameshatengenezewa constitution, anakuja haelewi na he doesn't understand even how to discuss what the orders are in the parliament. Na anaongelea mambo ya Raila. We ni nani? Vijana kesho. Jacaranda mnanisikia? Migori tumekuja hapa tukijipanga. Kama mbaya ni mbaya. Hata kama tutapoteza wote, we matter for this nation. Kama saa hii mtu anakuambia uende mjengo, we umesoma umemaliza university, mtu anakuambia ati ameleta sijui ujenzi ya mjengo, mko na shahada, wengine wako parliament, wako ma ministers, hata hawana madegree, hata hawana certificate ama diplomas, na wewe uko hapa uko na hizo certificate zote. Mtu anakuambia sijui what, wewe enda mjengo, na hiyo mjengo ikiisha saa hii, Wakenya vijana tutafanya namna gani? Kazi mtaa, rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye tulikuwa tunampenda sana, alikuwa ameona wenyewe Wakenya wote hawezi waandikwa, akaleta kazi mtaani, vijana wanaweza pata mahali ya kufanya kazi, si ndio? Jamaa, hii pesa imeenda wapi hii Kenya?
Imekuwa hustler fund.
Jamaa anatuweka na Hustler Fund ambayo ni pesa yetu ambayo walikuwa wameiba. Anatuambia kazi iko kwa mjengo. Kazi gani tuko kwa mjengo? Kesho tunataka kazi mtaani irudi, vijana wapate kazi. Hiyo ni lazima. Hakuna tafadhali. Hakuna tafadhali. Pesa ya wazee na wamama wa Kongo na wajane lazima irudi. Na hii hakuna tafadhali.
Na help.
Ukisahi na help. Students who are here, may I see your hands?
Help lazima.
Students who are here. Wale macomrades mko hapa.
Hakuna wanafunzi Jacaranda, hakuna university ya watu.
Help lazima. Tunaelewana? Hakuna kubembeleza hawa wangwana. Sasa hii ukiangalia ministries zote zimechukuliwa na macartels. Ministries zote zimeenda na macartels. CS, hakuna CS mzima kama sio huyu Profesa Kindiki ambaye nilikuwa nadhani ni mtu mzima kuna akili.
Kumbe alisema nyuma ya vitambi.
Jameni, tusipokomboa nchi yetu tutaenda na tutapoteza hata generation ambayo inakuja. Tusimame tisti, tusimame kama vijana na tuhakikishe nchi yetu ime nini, tumekomboa. Bunge oye! Bunge oye! Kesho saa ngapi Bwana Okanga tuambie kesho ni saa ngapi?
Tutapanga masaa. Bunge oye! Nataka kuambia hivi ya kwamba hii maandamano si ya Mluya, si ya Mjaluo, si ya Mkisii, si ya Mkamba, ni kabila zote. Hata tukapa na Mkikuyu amekuja kutoka Mount Kenya na kuja aongee Mount Kenya. Mount wapi?
Kenya.
Kenya. Comrade hoi. Mi naitwa Francis Kariuki.
Na roho yangu vile mnaiona imetoka mbali, kwa sababu mimi ninajua ukweli.
Ukweli.
Mimi kutoka Central nataka kutuma hii ujumbe kama inaweza fika Mount Kenya.
Itafika.
Niseme
Ongea na Kikuyu.
Sema.
wacha musikie tu.
Ongea Kiswahili.
Niseme tafadhali Mount Kenya, nyinyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kukomboa Kenya kutoka mikononi mwa wakoloni.
Hebu nyamaza, nyamaza tusikie hapa. Tusikie hapa.
Lakini ni pole sana mababu zenu wako kaburini. Ni kwa nini Mount Kenya second generation ni Mau Mau? Kwa nini mko waoga? Why are you coward? Don't you see that Kenya is moving away? Is running away with the people who have no integrity.
Yes.
You know very well recently they came out of Hague.
Yes.
Did they go to Hague because they were preachers? Did they go to Hague because they were what? So I kindly send this message to Mount Kenya. I have a question to Mount Kenya. Why, Kindiki, Njuri Ncheke, why are you silent? Njuri Ncheke, why are you silent? Don't you see where Kenya is going? Mumekula mukashiba mukasahau Kenya. Kwa nini wazee Mount Kenya hawaongei? Tumebaki na mwanaume mmoja Mount Kenya, Ahilo Martha Karua.
Exactly.
Only one.
Huyu ni Rahab, Rahab.
Ahilo
Na Kioni.
Mwanamke mzuri.
Martha Karua.
Na Kioni.
Mwanamke bwana.
Mwanamke.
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 Nimesema tumebaki na mwanaume mmoja Ahilo Martha Karua.
Huyo.
Simama hapo, kaa nyuma ya baba. Ile kitu inaniuma sana mimi nikiwa mzee, na ni kitu ambaye nitawaeleza kidogo ya kwamba mnisamehe. Sijui kama nikirudi kwetu watanipiga wazee wa Central, lakini wacha nitume hii ujumbe. Wakikuyu tumeenda safari mbali sana tukisaidiana na watu wa Western. Unakumbuka pale mwanzoni baba ya Uhuru alisaidiwa na Odinga kutolewa Kapenguria.
Hapo. Kweli.
Unajua ukweli wa mambo watu hawajui history. Tukakuja, kulikuwa na mkoloni aliitwa Moi. Wakenya wakalia sana. Kibaki akashindwa, Matiba akashindwa. Raila akakuja akasema Kibaki tosha.
Hapo. Yes.
Ndio nataka kuuliza watu wa Mount Kenya, are we genuine?
Akiwa kwa wheelchair.
Akiwa kwa wheelchair. Na wakati Raila alisema Kibaki tosha, Kenya ikatulia na tukakula sote meza moja.
Moi alienda nyumbani.
Kweli.
Hiyo safari haikuenda mbali. Kibaki akapata legal advisor alikuwa anaitwa Michuki, Njenga Karume na wengine. Wakamwambia unaweza ongoza aje na Odinga.
Ako sawa, ako sawa.
Wakamng'oa Odinga. Walimfuta wakiwa na Kalonzo. Odinga akaingia kwa mapambano ingine. Odinga akaanza mapambano ya katiba. Mimi nataka kuambia saa hii kama hamjui, baba na mama wa hii constitution mpya, the biological father is Odinga, kama hamjui. Alipigania kupigana kupigana mpaka Kibaki akasurrender. United Nations wakakuja wakaadvise Kibaki, Kibaki, this constitution is good for Kenya.
Yes.
Kibaki was learned, akakubali, akasema nimekubali. Tukaenda promulgation 2010.
Yes.
Immediately after 2010 Kenya ikarudi sawa. Kenya kurudi sawa, nawaambia nitampatia ka history kadogo mnielewe.
Tunaelewa.
Na mimi sitasimama kuona baba akinyanyaswa. Katiba kuingia, ikawa sisi wa Kenya tumelala, tukakubali wale wale wanasiasa wanajua pesa ni nini, wakakimbia wakachukua zile viti mnono za magavana nini. After 10 years, all governors in Kenya, 47 governors, we are billionaires.
That is true.
Wakawa mabillionaires. Na ile katiba ilikuwa inasema devolution machinani, pesa ipewe governor afikishe machinani. Kuliendaje governor sasa wewe umekuwa billionaire within 10 years?
MCA anaendesha Prado na wengine wengi.
Wananchi wanaumia.
Umechimba unaenda ukinyamba nyamba, alafu unatukana baba. Ni pole kwa hiyo, lakini ni kweli. Mtu akichimba anafanyaje?
Ni ukweli. Ananyamba.
Anaenda choo.
Kama Gachieta.
Mtu yoyote gavana, MCA ambaye anatukanaga baba, umelaaniwa.
Eh.
Baba ndio alikutengeneza hiyo kiti, kama hujui nikwambie leo.
Kabisa hapo.
Sina masomo lakini ninajua hiyo.
Hey!
Tafadhali tuamuke, tuamuke.
Wake up.
Na ningekuwa na history mingi lakini muda hakuna. Lakini tuheshimu huyu mzee. Kwa bahati mbaya mzee alikuwa ameshida, vijana wawili wakakimbia wakachukua serikali nyuma ya mlango poleni, na wako nayo wameshikilia, hawaoni baba. Wacha nikukumbushe Bwana Ruto tafadhali, na ninakuomba, ninakuinamia. Ile kiti wakati ulikuwa deputy, hiyo nyumba uliingia ilitengenezwa na mbamba pale Harambee House, ndio ikuwe mkate nusu pande hiyo nyumba mnaitaje
Kweli. Ile.
hii ya deputy president? Hiyo boma Ruto ulikaa ukiwa deputy, uliingia nyumba ya baba, ndio alijengewa hiyo nyumba kama hujui.
Face of eminence.
Alafu unalelewa na unakula nyumba ya mbamba na unataka kumpiga kesho. Tafadhali usijaribu, nimewachia hapo.
Asante.
Jacaranda oi. Kwa hivyo mimi kama Okanga pia niko na ujumbe kwa maaskari. Hao maaskari ni mandugu.